60, ambapo leo tunaendelea katika aya 61, bado katika kisa cha Nabii Luti na kaumu yake. Yaqulu Allah tabaraka wa taala baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, falamma jaa ala lutin almursalun qala innakum qaumun munkarun qalu bal ji'naka bima kanu fihi yamtarun wa atainaka bilhaqqi wa inna lasadiqun. Falamma jaa ala lutin almursalun, zama walipoajilia watu wa Luti mijumbe wale waliotumwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, yani malaika. Falamma jaa ala Lut, zama walipoajilia watu wa Lut, kwa maana kaumi Lut na wale watu waliokuwa wamemwamini na wale wasioamini pia, lakini makusudio hapa ni wale walioamini, kwa sababu ndio ambao wamekusudiwa kuvuliwa na wengine kuangamia. Qala innakum qaumun munkarun. Nabii Luti alayhi salam, kwa kuwa anaona ni sura ngeni, hawaelewi wale watu, akawaambia innakum qaumun munkarun, hakikenu nyinyi ni watu ambao msioeleweka, hamfahamiki nyie nani. Munkarun, msiotambuliwa, hamjulikani ni nani nyie. Qalu, wakasema bal jiinaka, lakini tumekujilia wewe, bima kanu fihi yamturun, kwa kile ambacho wamekuwa wao kitu hicho wakizozana, wakitia shaka, manake yamtarun, wakitia mashaka, wakawanabishana kwa kitu hicho, ndicho tulichojia sisi hicho. Wa atainaka bilhaqi wa inna lasadiqun, na tumekujia wewe kwa haki, na haki yetu sisi ni wenye kusema kweli katika haya tuyasemayo, hatukuja na maneno ya uongo. Tumekujilia wewe na haki, haki kwa maana kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ni wenye kusema kweli sisi kwa haya tuyasemayo. Fa asri bi ahlika biqit'an min al-layl wattabi' adbarahum wala yaltafti minkum ahadun wamdu haythu tu'marun. Wale malaika wakamwambia Nabii Lut, wapeleke watu wako, nenda nao. Fa asri bi ahlika, nenda na watu wako, biqit'an min al-layli, katika sehemu ya usiku, wattabi' adbarahum, na uwe nyuma yao, wao watembee mbele, wewe utembee nyuma. Wala yaltafit, wala sigegeuke, minkum, miongoni mwenu, ahadun, yoyote. Wamdu, na uende, wamdu, uende upesi upesi, haithu tuumarun, kule mlikoamrishwa kwenda. Sende mwendo wa kudorora, wala msende mkageuka nyuma, mkielekea mwelekee moja kwa moja kwa kukimbia kama mtu ambaye anatimuliwa. Na wakimbie nini? Walitakiwa wakimbie wasikie ile adhabu inapotokea, kwa sababu ule muda walioondolewa ni muda ule ule ambao adhabu ilitokea. Sasa watakiwa wasikie vile vishindo, na ndio maana walipoambiwa wasigeuke, ilikuwa lengo lake kuu kwamba wanaogeuka wanasikia ile sauti ya kishindo cha adhabu, na wasiogeuka hawasikii. Hikima Mwenyezi Mungu, kugeuka tu nasikia, lakini kama unakwenda usikii, maadamu ugeuki. Mwenyezi Mungu akamwambia wala yaltafti minkum ahad, wala asigeuke miongoni mwenu yeyote. Akigeuka tu kosa. Wamdu, na nenda upesi upesi, yani nendeni upesi upesi. Wamdu, nendeni upesi upesi, haithu tuumarun, kule ambako mmeamrishwa kwenda. Waqadaina ilaihi dhalik, na tukapitisha kwake yeye hilo, al-amra, jambo, anna dabira haulai, kwamba hatima ya hao maktuun, ile dabira mizizi yao, maktuun, yenye kukatwa, musbihin, wakati wa unju, asubuhi. Itapofika asubuhi, wewe utatoka usiku na kukicha tu wao inafyekwa mizizi yao. Wale nane inafyekwa mizizi yao? Wale mauswati, tumeelewana eh? Ndo wanakusudiwa. Wakadaina, na tukapitisha hukumu, ilaihi, juu ya hilo, dhalika al-amru, juu ya jambo hilo, jambo la kuadhibiwa wale waovu. Anna dabira haulai maqtu' musbihin. Musbihin hapa inakusudiwa asubuhi, kama ilivyo katika maana ya neno asubuhi tunayochukua sisi. Dabira hapa ni hatima, Mwisho dabira wanafasiri mizizi, maqtuu ni yenye kukatwa, ndio maana ikaja kwa maana hatima yao alhilak, kama kinaya istiara tu hiyo, dabira haulai maqtuu, umeelewana eh? Au dabirahum maqtuu, mwisho wao ni wenye ni kuangamia. Ile maqtuu ni kuangamia, kwa maana kukatwa kama mizizi ni kuangamia eh? Musbihin, wakati wa asubuhi linapochomoza jua. Na kwa mujibu wa aya nyingine kwenye sura tulizotangulia kuzisoma ni wakati wa kuchomoza jua moja kwa moja, ndo musbihina iliyokusudiwa hapo, kwa sababu aya zimetafsiri aya nyingine kwamba wakati wa kuchomoza lile jua. Waqadaina ilayhi dhalika al-amr anna dabira haula'i maqtu'un musbihin wajaa ahlul madina, wakaja watu wa mji wale wababe wale wa uovu, yastabishirun, wakiwa wanafurahi, wanafurahia zile habari zilizozipokea juu ya wageni wa Lutu, wanaona tayari yale mambo yao yameelekea kuwa mazuri kwa na kufaidi yale wayapendayo kwa maono yao eh? Wakaja watu wa mji hali ya kuwa wamefurahi, kufurahia maovu, wakidhani kwamba wale pia wataweza kuwafanyia maovu, wakidhani kwamba wale malaika hawajua Mwenyezi Mungu pia wao wataweza kuwafanyia maovu, kumbe ni kinyume chake kabisa. Wajaa ahlul madinati yastabshiruna, ay jaa qaumu Lut, to ahlul madina eh? Wale qaumu Lut usati, qaumu Lut ambao waovu wale, ahlul fisq wa hum ahlu Sadum, ni watu wa mji wa Sadumu ambao ndiko kapelekwa Nabii Luti kuwasimamia wale watu au kuwalingania. Kwa nini walikuja? Hina alamu biadhiyafihi wa sabahati wujuhihim, walipojua habari ya uwepo wa wageni na uzuri wa nyuso zao. Maana wale malaika walikuwa na sura nzuri, mashallah, Mwenyezi Mungu kawatuma wakawa wamebadilika katika umbile la kupendeza sana. Maana malaika wanajibadilisha maumbo eh? Kwa wakaenda katika maumbo ya shabu, vijana wazuri kabisa kwenye mvuto. Mustabshirina bihim farihin, ile bishara ya pale kwamba wana furaha ya kwamba watafaidi kwa kile wakipendeleacho. Amlam fi itikabi alfahisha mahum, wakitegemea kwenda kufanya yale maovu yao kwa wale wageni. Wa hadha jurumun fadhi, na hii ni makosa makubwa sana. Unamkuta mtu na wageni wake, tena mwenzio jirani yako, alafu na kumfanyia uovu wale wageni wake wale, na jambo la udhalilishaji lilokuwa halikubali kabisa. Sasa kwa sababu wale walikuwa ni malaika, walishindwa kufanya chochote, na ikawa Nabii Musa ana hofu sana, Nabii Luti ana hofu sana juu ya wale wageni, kwa kutokea wale watu toka walipokuja aliwakimbiza haraka ndani, akawaingiza nyumbani mwake, akawa anawaficha. Lakini yasemekana mkewe ndiye aliyetoka akaenda akatoa habari, na wakaja watu wa mjini. Tumepokea, tumeona katika baadhi ya aqwal mufassirin kwamba kuja kwao walionekana mwanzo ni watoto wa Nabii Lut, tumeelewana, wa kike. Wakaona hii balaa kubwa leo, wakaenda wakamkimbia baba yao, akamwambia kuna wageni. Alipokwenda akawapokea haraka, akaingiza ndani, lakini mama mtu yeye hakumshughulisha yale, akaenda akatoa habari ndio ikawa. Qala inna haulai dhaifi fala tafdhahun. Alipoona wale watu waliofurahia yale matendo wameshafika pale, wanaofurahia yale matendo yao, ambao Mwenyezi Mungu anasema wajaa ahlul madinati yastabshirun, wakaja watu wa mji wakiwa wana furaha, wakifurahia yale maovu wayapendayo. Qala, akasema Nabii Luti, inna haulai, hakika ya hao dhaifi, wageni wangu, fala tafdhahuni, msinifedheheshe, msinifedheheshe. Maana ni fedheha. Kwanza ni fedheha kujua wageni kwamba mji huu na watu waovu. Jalia kwamba anakuja mtu hapa anaibiwa, Kwa hiyo ataona watu hapa wezi, umefahamiana? Ataona watu wa hapa wezi, kumbe mwizi mtu mmoja au wachache tu, lakini utabaa ule mji ule wenyewe wezi. Sasa naye akasema Hawa ni wageni wangu, msinifedheheshe. Wajaa ahlul madinati yastabshirun qala inna haulai dhaifi fala tafdhahun wattaqullah wala tukhzun. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu. Anazidi kuwapeleka katika hali ambayo zaidi itaweza kuwafanya wawe na hisia juu ya wale wageni. Wattaqullah, na mcheni Mwenyezi Mungu, wala tukhzun, wala msinidhalilishe. Wala tukhzun, wala msinidhalilishe. Qalu, kwa kibri cha wale kaumu Lut, kwa kibri qalu, akasema alamnan awalam nanhaka anil alamin, hivi kwani sisi hatukukataza wewe kujiepusha na watu? Tulikwambia wewe usilete watu hapa mjini, hatukwambia wewe? Hamisi vipi huko? Alifanya fujo na akalilie kwengine basi. Alam nanhaka, hivi hatukukataza wewe anil alamina, kujiepusha na walimwengu? Maana tulikwambia kwamba usilete wageni, sasa umewaleta, usitulaumu. Maana yake wanavyoona wao. Qala haulai banati. Pale aya hii watu wanaifasiri makosa. Qala haulai banati in kuntum fa'ilin. Wafasiri wengi wanaifasiri aya hii kwa makosa. Wafasiri kama sie wadogo wadogo, sio wanawazuoni wanafahamu, lakini inawezekana watu wamepokea tafsiri kwa makosa au wamekuja kubadilisha maana kwa kutokutambua kilichokusudiwa. Qala, akasema Nabii Lut, haulai, hao banati ni watoto wangu, wepi? In kuntum fa'ilin, ikiwa nyinyi ni wenye kufanya hayo yanayohusu kufanya watoto wa kike. Wepi? Hakukusudia wanawe yeye mle nyumbani mwako wachukue wazini. Mufasiri na wote hawajakhtilifiana juu ya lipi? Juu ya kwamba mitume ni kama mababa kwa nani? Kwa umma wao. Tumefahamiana? Na wakastadili wanawazuoni katika kauli subhanahu wa ta'ala, wa azwajihi ummahatuhum. Tumeelewana eh? Na wake wake Mtume sallallahu ni mama zao waumini. Kwa hiyo je, kama wake wa Mtume ni mama zetu, watoto wao dada zetu, haulai banati, sawa. Sasa kwa hiyo je, wale watoto sisi ikiwa mama zetu wale wake wa Mtume na sisi sote umma utakuwa ni nani? Wana wao, sio? Hili ndio walojengea hoja wanawazuoni istidlali ya kwamba Nabii Lut ilichokusudiwa hapa ni wale wake wa wale watu wa kaumu Luti, ndio haulai banati. Hiyo ndio ilivyostadili katika mfasirina, hawajakhtilifiana juu ya hiyo. Ndio tunaposema kwamba mara nyingine tafsiriwa vibaya kwa sababu wanachukulia kwamba Nabii Lut aliambia fanyeni wanangu niacheni wageni wangu. Tumefahamiana kauli hiyo sasa, hii tafsiri hiyo haipo hiyo. Tumeelewana? Hiyo tafsiri hiyo haipo. Tafsiri sahihi ni kwamba kilichokusudiwa hapa ni wale wake wa watu wa umma wa kaumu Luti, na kusudia ndio banati in kuntum, kama mnafanya kwa nini hamfanya hao ambao kahalalisha Mwenyezi Mungu kwenu? Tumefahamiana? Kwa sababu haingii akilini pia kwamba mtume akawahalalishie zina kwa kuwazini watoto wao wake yeye, wakati huo anapigana na wageni wake, akaridhie kwa watoto wake kufanywa fawahish. Hiyo sio katika jambo linaloingia akilini, sio. La umruka innahum la fi sakratihim yamahun. Aya hii vile vile ni katika aya zenye uzito kimaani, lakini juu ya makusudio na aliyekusudiwa. La umruka innahum la fi sakratihim yamahun. Mtakumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaksim bima shaa ala ma shaa. Mwenyezi Mungu anakiapia atakacho kwa atakavyo, anakiapia atakacho. Ndio maana mnaona wanajmi idha hawa washamsi wadhuhaha wallaili idha yaghsha wadhuha na tele wasamai watariq wasamai dhatil buruj. Tumeelewana eh? Na vingi ya viapo alivyoapia Mwenyezi Mungu vitu, wanasema mfasirina, inna Allah yaksimu bima shaa ala ma shaa. Mwenyezi Mungu anaapa kwa anachotaka kukiapia, akakitaja hicho kitu kwa akakiapia yeye kwa anavyotaka yeye, lakini ni yeye tu mwenye haki ya kuapia vitu. Sisi hatuna mwenye haki ya kuapia. Tukiapa sisi tuape kwa jina la nani? Allah. Lakini yeye ana haki. Sasa haikutokeapo kuapiwa mtu yoyote zaidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika viumbe. La umru, maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na apa kwa umri wako, la umru, na apa kwa umri wako ewe Muhammadi, innahum, hakika yao hao qaumu Luti, la fi sakratihim, wamo katika ulevi wao, ya mahuna, wanahangaika kwenye huo ulevi wao wa upotovu, ulevi wa upotovu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kaapa kwa umri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa vitu alivyoviapia atakavyo kwa atakavyo ni umri wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Fa akhadhatuhum sayhatu mushriqin, ukawajia ukelele wakati likitoka jua. Fa akhadhatuhum sayhatu mushriqin, ukawajia ukelele, sauti iliyo na moto wa maangamizo. Fa akhadhatuhum sayhatu, ikawajia sauti kutoka juu mbinguni. Musbihin wa mushrikin, wakati wa kutoka jua. Fajanna alaiha, tukafanya aliyaha, juu ya ile ardhi walioikalia, safila, hakuwa ni chini. Wa amtarna, na tukabubujiza alaihim, juu yao, hijaratan, mvua ya mawe, min sijil, itokana na udongo wa motoni. Mvua tukateremsha mvua ya kokoto ilitokanao na udongo wa motoni, hijarata, vipande vya mawe mvua yenyewe, lakini mawe ya udongo wa motoni, min sijil. Inna fi dhalika, hakikati ya hayo, la ayati, kuna dalili tosha, lilmutawassimin, almutawassimin, almutafakkirin, almu'tabirin, annadhirin, wenye kutafakari juu ya kauli za Mwenyezi Mungu, ambao wanazingatia yale matukio na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yahusianayo na mazingatio ya kupata ibra ya kuweza kuongoka zaidi. Almutawassimin, lilmutawassimin, almutawassimin ay almutafakkirin inda almufassirin, wenye kutafakari juu ya mambo. Kwa hiyo ukiwa wewe ni mwenye kutafakari, ukizingatia haya aliyopata kaumu Lutu miongoni mwa adhabu na mfumo wa adhabu yenyewe, basi inakupata woga, hofu. Inna fi dhalika la ayati lilmutawassimi, tumeelewana? Ay mutafakir. Wa innaha la fi labi sabilin muqim, wa innaha, na hakika katika hayayo, katika ya hayo yaliwatokea kaumu Luti, la bisabili, ni katika njia muqim zipitwazo, yamo katika njia zipitwazo, zimeanza zamani. Kuna kaumu Nuh waliopita hivyo, waliopita njia hizo wote wamekwenda na maji, zipitwazo ni madhalimu wakapambana nayo yale yatokana kwa Mola wao. Inna fi dhalika la ayatan lilmu'minin, akaishia kusema Mwenyezi Mungu, hakika ya hayo, kati ndani ya hayo kuna dalili kwa wale wenye kuaminia. Inna fi dhalik, hakika ndani ya hayo, la ayatan, kuna dalili lilmu'minin, kwa wale wanaoaminia. Ikawa huo ndio mwisho wa kaumu Lut, na hayo tumeona katika sura nyingi, kama vile katika sura Hud pia imefafanua vizuri juu ya hayo. Baada ya kisa cha Nabii Luti kinafuatia kisa cha kaumu Shuaib. Wanaitwa kaumu Shuaib. Amesema Mtume amethibitisha hiyo kwamba Nabii Shuaib alikuwa amepewa miji miwili, Madiana na Al-Aika. Tumeelewana? Alipewa Madiana na Aika. Katika hadithi aliyopokea Ibn Abi Marduwiya wa Ibn Asakira kutoka Abdullah ibn Umar, Abdullah ibn Amr, qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, inna Madyana wa ashabul aikati ummatani ba'atha Allah ilayhima Shuaiba. Tumefahamiana eh? Ila hadithi hii ndio shahidi. Hakika ya Madiana na ashabul aika ni umma mbili ambazo kwa pamoja alipelekwa kwao, alipeleka Mwenyezi Mungu Mtume Shuaib. Tumefahamiana? Kwa hiyo tukizungumzia aika tujue kwamba kuna aika, kuna na Madiana. Tumefahamiana? Iliyoeleweka zaidi ilikuwa inaonekana ni Madiana tu, na ikaonekana aika ni ile ile Madiana, lakini hapa tumefafanuliwa nini aika na nini Madiana. Sawa, ni watu waliopelekewa mtume mmoja.
Hilo hakuna ajabu kwa sababu mtu sasa hivi kaletwa kwa watu wote duniani, Waarabu, Wajemi, kwa mabara yote ya dunia. Sasa si hakuna ajabu tena kwamba aseme ambo na wezi wao kupelekwa hivyo. Unaona ajabu na tayari Mwenyezi Mungu kishaleta huko mwanzo. Kitu kinachopingwa kile ambacho hakina kigezo. Sasa imekuja zaidi ya umma mbili sasa. Wa in kana ashabul aikati la dhalimin. Hii inna in kana hapa, hii inni ya taukidi, sio ziada hiyo. Inna ashabul aikati la dhalimin. Inna ashabul aikati kana min adh-dhalimin takdiruhu. Wa in kana, na hakika kuwa kwake ashabul aikati, watu wa vichaka. Unajua wana vichaka? Ha? Ule mti umeao alafu ukafanya tua hivi, akaenda kulala mnyama chini akastirika, inawezekana wamuone humuone kwa vile ulivyo, inaitwa aika. Ilikuwa miti yao kutokana na neema alizowapa Mwenyezi Mungu, aliwafanyia miti ambayo inasongana sana, inafanya vitu matua. Ashabul aika ndio ikaitwa aika. Tumefahamiana? La dhalimin ni madhalimu. Mwenyezi Mungu anasema ashabul aika walikuwa madhalimu, hawa walikuwa qtaa tariq, wanang'anya watu mali zao, wanawapunja watu kwenye mizani, na washukuru neema Mwenyezi pamoja na kwamba wana neema kubwa ya kilimo. Mwenyezi Mungu anasema fantakamna minhum, tukawaangamiza. Wa innahuma, na hakika ya hao watu wa aika na Madiana la biimami mubin. Fantakamna minhum, tukawaangamiza watu wa aika kutokana na matendo yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema tukawaangamiza. Wa innahuma, na hakika yao hao, yani ahli alqura, qaumu Lut wa qaumul aika, ndio huma. Hii huma inasimamia kwa sababu wao imekuja kuatufia qaumu Lut. Wa in kana ashabul aika, ile wao ya atufia nini? Inatufia habari ya qaumu Lut, eh? Tumefahamiana? Kwa hiyo kuatufia kwa qaumu Lut kutajwa ashabu aika wanaoatufia wale, kwa hiyo ndo fa innahuma la bi imami mubin, ay la bi tariqin wadih. Ile imami ni njia iliyo ya wazi kabisa. Wa innahuma, na hakika ya kaumu mbili hizo, kaumu Lut wa kaumu Aika, la bi imamin, wamo katika njia mubini wadih, ya wazi kabisa. Walakad kadhaba, na kwa hakika wamekadhibisha ashabul hijri, watu wa kaumu Saleh almursalin, walikadhibisha mijumbe. Ashabu alhijri ni watu wa kaumu Saleh. Labda tuone kwamba wapi ilikuwa hii Madiana. Madiana ilikuwa wapi? Madiana ilikuwa iko upande wa magharibi ya Saudi Arabia, kuelekea karibu na Tabuk na miji ya Sham. Tumeelewana? Ndiko ilikokuweko Madiana, na vile vile Hijri hivyo hivyo kwa upande huo, miji miwili yote iko huko huko. Isipokuwa Sadum ya kaumu Luti ilikuwa iko Palestina. Hiyo ilikuwa iko Palestina, haikuwa kule. Sadum kaumu Luti walikuwa wako Palestina wao, hawakuwa upande ule wa Sham wala wa Saudi Arabia, walikuwa wako katika miji ya Sham moja kwa moja ndani ya Palestina upande wa pili kwenye mipaka na upande wa sasa Israeli ndio yote ilikuwa Palestina, Lebanoni na kuelekea Misri ndio ilikuwa kwa Sadum. Kwa hiyo hii miji mitatu ni Madiana ya Shuaib, Hijri ya Saleh, Sadum ya Luti. Sasa hii mji wa Hijri na Madiana ilikuwa upande wa Saudia, kwa magharibi ya Saudi Arabia kwenye mipaka yake na Sham. Yote miji miwili, na Sadum iko Palestina. Sasa Mwenyezi Mungu anasema walakad kadhaba ashabul hijri almursalin. Ashabul hijri mpaka leo athari yao ipo. Yale majumba yaliyochonga kwenye milima mpaka leo yapo, ala athari yake mpaka leo yameachwa maeneo ya athari ni watu wa Saudi Arabia. Hata kama ukiingia katika Google unaweza ukaipata ukiandika Madinatul Hijri au namna kama tukavyoandika ikaja. Muhimu zipo, wamewekea athari. Wa atainahum ayatina, na tukawapa wao muujiza wetu. Ile ayatina muujiza, ayatina maonyo, maonyo yetu yani. Na muujiza huu, kwa nini muujiza unaitwa maonyo? Ayatina, aya zinaitwa muujiza na zinakuwa aya kitabu, na inakuwa ni kitu kinachobainisha jambo, ndio muujiza. Na huwa ni maonyo. Maana inaitwa maonyo kwa nini? Inaitwa maonyo ndio mfasiri, kwa sababu linapokuja muujiza wakaukataa watu, kinachofuata nini? Ndio huitwa maonyo. Ndio maana tafsiriwa maonyo ayatina. Fakanu, na huyu alikuwa ni ngamia au ashabul hijri, muujiza aliopewa ni ngamia aliyekuwa na maziwa mengi aliyetoka kwenye jabali. Fakanu anha murudin, wakawa kutokana na huo muujiza wenyewe huyo ngamia ni wenye kukataa. Wakanu, na walikuwa ashabul hijri yanhituna, wanachonga minaljibali, kutoka kwenye milima, buyuta, nyumba, aminin, wakiwa wako salama kabisa, wameaminika, hawapati matatizo yoyote kwenye hizo nyumba. Tumefahamiana? Aminina minalbaruda, wanakwenda kujificha na baridi. Walikuwa hawa wakati wa baridi wanajitia majumbani humo, inawapungukia baridi ndani ya jabali. Wakati wa joto wanatoka kwenye mawande ambao wa mashamba wamelima, wanajificha huko. Tumefahamiana eh? Ndio Mwenyezi Mungu akasema aminini. Fa akhadhatuhum as-sayhatu, fa akhadhatuhum, ukawajia sayhatu, kelele, musbihina, asubuhi vile vile mapema. Fama aghna anhum, haikuwatosheleza kuepusha nao, hayakuwatosheleza kuepusha nayo makanu yaksibun, wale waliokuwa wakiachuma miongoni mwa matendo yale yote waliokuwa wakifanya wao hayakuwa utoshelezo wa kuwafanya wao wawaepushe na adhabu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kumetajwa huko mwanzo fa akhadhatuhum sayhatu musbihin, ukawajia ukelele wa adhabu mapema asubuhi. Fama aghna anhum, tumefahamiana eh? Haikuwatosheleza kuepusha nao ile adhabu iliyowajia makanu yaksibun, waliokuwa wakiachuma eh? Wama khalaqna samawati. Sasa Mwenyezi Mungu baada ya hayo yote aliyoelezea juu ya ashabu Lut wa ashabu al-Aika wa ashabu al-Hijri, anasema wama khalaqna samawati wal arda, na hatujaumba mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo ndani ya mbingu na ardhi, illa bil haqi, isipokuwa kwa haki. Wa inna saa, na hakika ya kiyama, la atiya, ni chenye kuja. Fasfah, samehe, as-safha al-jamil, usamehevu ndio mzuri. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaambia mtume wake hivyo? Kaza kutangulia kumwambia kwamba hatujaumba mbingu na ardhi na vilivyomo ila kwa haki, na hakika ya kiyama kinakuja. Anaambiwa fasfahi safha jamil. Kwa nini? Asili ya hivi visa vimekuja kuelezea jinsi ambavyo mitume ilipingwa na nini kitokea kwa waliowapinga mitume. Sasa kwa sababu Qur'ani inashuka na mtume anapingwa na kutukanwa kwa waliambiwayo, moja ya sababu ni indhar kwa wale wanaopinga. Tumefahamiana? Na la pili ni bushra kwa wale wanaotii. Lakini la tatu tasliyatu linabii, kuliwazwa Mtume sallama. Kwa hiyo ndio asili ya makusudio teremsho ya taslia, ni kuliwazwa kwa Mtume sallama, eh? Ndio makusudio. Ndio maana anaambiwa fasfahi as-safha al-jamil, samehe usamehevu ndio mzuri, manake puuzia. Tutaona huko mbele kuna aya Mtume sasa alihamaki sana paka naomba dua watu watiwe adabu. Tumalizie hapo. Inna rabbaka huwa al-khallaqul alim. Inna rabbaka, kama Mola wako, huwa yeye al-khallaq, ndiye muumbaji, al-alim, alimjuzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumbaji aliye mzuri, aliye mjuzi, aliye mjuzi. Wa sadaqallahu al-azim. Tuishie hapo leo. Tutajua tunataka kumalizia aya zilizobakisha. Kumwisho tutakuja kuona katika kumaliza aya hizi jinsi ambavyo inaanzia hapo, walakad atainaka sab'a min al-mathani wal Qur'an al-azim. Hapa tutaona utukufu wa Qur'ani yenyewe. Nadhani tutategemea hizo tutazimaliza kesho biidhnillah ta'ala. Aya chache zimebakisha, au tuzimalize kabisa leo? Nyie wenyewe sio mimi.
Tumalize. Utaniwia radhi, mimi leo nilikuwa nilifikiria sitoweza kuja darasani leo, maana nilishikwa ni mafua kwa namna ambayo kunyanyua kichwa nilikuwa siwezi, lakini tabibu mkubwa ameweza kunifanya nije, amenisaidia, nimeweza kuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amenipa faraja kidogo. Kwa hiyo tatizo ni kwamba nitakuwa nafanya pengine karaha kwa kutoa mafua. Mafua yangu mepesi, mtanisamehe, yananifanya naogopa kuchuruzika. Sasa wakati unaruhusu, katika aya zinazoishia sura, aya hii ya 88, yaqulu Allah tabaraka wa taala, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim. Anasema Mwenyezi Mungu, walaqad atainaka, na kwa hakika tumekupa wewe, akusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sab'an, aya saba, minal mathani, zirejewazo katika kusomwa, wal Qur'an al-azim, na Qur'ani iliyotukuka. Yani Mwenyezi Mungu anamueleza mtume wake kwa sallama pamoja na sisi umma wake, kwa Mwenyezi Mungu amempa mtume wetu ambao pia tumepewa sisi pia sab'an min al-mathani. Inakusudiwa hii suratul Fatiha, Sab'an min al-mathani ni suratul Fatiha, sura ambayo inarejewa kusoma kwa wingi mno. Kila swala wewe haikubaliki swala yako mpaka ufanyeje? Sasa tunaswali swala za faradhi, tunaswali swala za sunna nyingi, na ndani yake lazima isomwe ile kurejewa, ndio sab'an min al-mathani, aya saba zisomwazo kwa kurejewa. Tumeelewana? Suratul Fatiha wal Qur'an al-azim, na Qur'an tukufu, kwa maana baki ya sura tumefahamiana. Kwa hiyo Qur'an imegawika sehemu mbili, sehemu ya kwanza Suratul Fatiha, sehemu ya pili ni Qur'an al-azim, sehemu nyingine za sura zilizobakisha. La tamuddanna, usinyooshe ainaka, macho yako, ila mamattana, kwa kile ambacho tumestarehesha, bihi, kwacho, azwajan, watu tofauti, minhum, miongoni mwao, azwajan, makundi tofauti ya watu, minhum, miongoni mwa hao waliokuwa wanakukirihisha kwa maneno. Tumefahamiana eh? Ndio waliokuwa wamestareheshwa. Wala la tamuddanna, usinyoshe ainaka, macho yako, ila kwa kuangalia kile ambacho ma, ila kwa kitu ambacho ma, kitu hicho matana, tumestarehesha, bihi, kwacho, azwajan, makundi tofauti, minu, miongoni mwa washirikina. Wala tahzan alaihim, wala usiwahuzunikie, usikitolee macho ambacho wameneemeshwa kwacho watu wanaomwasi Mwenyezi Mungu. Tumeelewana? Wala usihuzunike kwa kuwa wao wanamuasi Mwenyezi Mungu. Wala tahzan alaihim wakhfidh janahaka, na inamisha bawa lako, lilmu'minina, kwa Waislamu. Ka hicho ndio chezo Mtume sallallahu alayhi wasallam, ajiepushe na kukodolea macho nini neema alizoneemeshwa makafiri, wala siwahuzunikie, kwa sababu Mtume sallama alikuwa na tabia ya kupata tabu kwa kile ambacho wana, kwa yale matokeo ya matendo ya watu wa kafiri. Ndio maana katika aya ya 97 anasema Mwenyezi Mungu, walakad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun. Tumefahamiana eh? Tumejua kwamba unadhikika wewe kifua chako kwa yale wanayoyasema. Yepi? Qur'ani ni maneno ya uongo, Qur'ani ni mashairi. We mwenyewe mwendo azimu Muhammad anaambiwa we mshairi, we hivi, yani maneno machafu ndio anokusudiwa hapo. Sasa Mtume sasa yalikuwa akimpadhiki, si kwa sababu wanamkera yeye, kwa sababu anahisi wanamwasi Mungu, wanakataa haki, wataangamia. Tumefahamiana? Ndio maana anaambiwa wala tahzan alaihi, kwa sababu hizo. Wakhfidh janahaka lilmu'minin, na uteremshe bawa lako kwa waumini ambao hao wao kwa kuamini kwao basi wahurumie. Ile kuteremsha bawa ni kwa kuhurumia hao. Na aya nyingi zinazobainisha kwa Mtume salama alikipata tabu Kwa sababu ya umma wake. Qur'ani imesema laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum. Angalia, inampatisha tabu juu yake yale yanayo kutabisheni nyinyi. Si mkipata tabu nyinyi, yeye na yeye anampatisha shida. Harisun alaikum, anapupa juu yenu la nini? Kutaka muongoke. Bilmuminina raufu rahim, kwa waumini ni mpole tena ni mwenye huruma. Sasa Mwenyezi Mungu anaambia kwa upande, ashamsifu kwa upande wa umi, lakini kwa upande wa kafiri anaambia wala tahzan alaihim, atasiwahuzunikie kama wakhfidh janahaka lilmu'minin, na akaamrishwa kwamba wakati huo huo ateremshe bawa lake kwa waumini, kwa maana hili bawa hili lile bawa la huruma, kama vile unavyoona kuku au ndege anamshushia bawa mwanawe kumhifadhi na uadui. Waqul, nasema kuambia umma wako, inna kangu mimi, ana mimi nadhiru, ni muonyaji mubinu ulio wa dhahiri. Mimi ni muonyaji tu wa Mwenyezi Mungu nilio dhahiri. Kama anzalna ala almuktasimin, kama ambavyo tumeteremsha kwa waliojigawa makundi. Kama anzalna ala almuktasimin, inarejea kwenye nini? Walaqad atainaka sab'a min almathani walquran alazim. Kama anzalna ala almuktasimin, kama tulioteremsha Qur'ani pia kwa hao waliojigawa makundi, wakasema mashairi, wakasema uongo, wakasema waliosema yote, tumeteremsha pia kwako. Alladhina ja'alu alqur'ana idhin. Tumeona sasa hapo kwa maudhui ya Qur'ani hii hapa, walakad kama anzalna almuktasimin, inakusudiwa kwamba ule uteremsho kateremshwa mtu sasa sababu mathalan Qur'an alazim, lakini vile vile kama ambavyo kuteremsha sio kwa ajili yako wewe tu, kwamba haiwahusu wale makafiri, inawahusu pia, ndio muktasimin. Muktasimin alladhina ja'alu alqur'ana idhin, ambao waliifanya Qur'ani ni mkusanyiko wa maneno ya uongo, ndio idhin. Alladhina ja'alu alqur'ana idhin, ambao wameifanya Qur'ani kuwa ni mkusanyiko wa maneno ya uongo. Almuktasimin. Muktasimin ni watu wa Maka hawa. Kuna baadhi ya wafasiri wanasema ni Mayahudi waliogawika makundi 12. Watu wa la, kwa sababu Mayahudi waliteremshwa Qur'ani, ushahidi wa kuwa watu wa Maka nini? Alladhi ja'alu alquran. Umeelewa hapo? Hamjafahamu bado? Ushahidi wa kwamba almuktasimina ahlu Makka alladhina ja'alu alquran adhina, Qur'an imeshuka nani? Kwa mtume na watu wa Maka pale. Sawa? Imeshuka kwa mtume na watu wa Maka pale, ndio iliwashukia mwanzo. Wao wakaifanya maneno ya uongo tu, ndio hao. Sawa eh? Kwa hiyo almuktasimina hapa alquraish, kama anzalna ala almuktasimin, kama tulivyoteremsha hii Qur'ani kwa watu waliojigawa makundi, alladhina ambao jaalu wameifanya alquran adhim, ni mkusanyiko wa maneno ya uongo. Fawarabbika, na apa kwenye Mola wako, lanasalannahum ajma'in, tutawauliza wote siku ya kiyama juu yale waliyosema, amma kanu ya'malun, kutokana na yale waliokuwa wao wakiyatenda. Fasda, Mwenyezi Subhanahu wa Ta'ala anamuhimiza mtume wake, fasda, yatangaze, bima tuumaru, yaliyoamrishwa, wa a'rid 'anil mushrikin, na achana na washirikina. Tangaza yale yaliyoamrishwa na achana na washirikina, wala wasishughulishe, achana na stori zao. Inna kafainaka almustahzi'in. Ndugu Waislamu, aya hii ni sponsorship ya Mtume sallama kutoka kwa Mwenyezi Mungu, na ni warranty ya defense ya Mwenyezi Mungu kwa nani? Kwamba kila ambaye atamfanyia istihzaa Mtume sallama atakiona cha moto. Inna, Mwenyezi Mungu kampa ahadi, inna, hakika sisi kafainaka, tutakutoshelezea wewe almustahzina wote. Umeelewa?
Kwa hiyo mkisikia mtu anamfanyia ida Mtume sallallahu alaihi wasallam hata leo hii, mtangazieni vigomvi na nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtangazieni ugomvi. Ukimsikia mtu anamtukana Mtume sasa hata leo hii, mwambie wewe huna nusura. Wakubwa wa mustahziin ni Al-Walid ibn Mughira, alikuwa kwanza, na mwingine alikuwa anaitwa Al-Aswad ibn Abd Yaghuth. Aswad ibn Abd Yaghuth ni mwingine katika watu ambao walikuwa mustahziin. Mwingine alikuwa akiitwa Al-Harith bin Talatila, akiitwa Al-Harith bin Talatila. Wote hao ndio vigogo wa mustahziin. Na wa mwisho babake sahaba Jalil As, Al-As bin Wail, babake Amr bin Al-As. Amr bin Al-As babake As bin Wail alikuwa katika mustahziin. Sasa Al-Walid bin Mughira yalimpata matatizo katika uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akafa. Ibn Mughira. Ibn Mughira alikwenda kwa alikuwa anapita amevaa nguo zake za fahari, anatembea, akamkuta mmoja wa Makuresha anatengeza pinde zile mishare ile. Sasa alipita karibu yake kusalimia naye, ule mshale ukachoma nguo yake, kwa bahati mbaya akapita, akajaribu kuwa anaupapatua ule mshale, hakutaka kuinama nini, anakuguta mguu hapa mbele ya kisigino hichi, akajichuna na jiwe, ikawa kidonda kensa, ukakatwa mguu, ikawa inaendelea hivyo hivyo mpaka akafa katika matatizo hayo. Mwenyezi Mungu anasema inna kafainaka Al-Walid bin Mughira, babake Khalid bin Walid, Khalid bin Al-Walid. Na ama Al-Aswad bin Abi Yaghuth kwa maudhi yake Mtume salama alimuomba Mwenyezi Mungu akamwambia, Allahumma a'ammu basara, Mwenyezi Mungu mpofue macho yake, wa athqili walada, na mpotezee wanawe. Unajua aliyompata? Alipofua. Al-Aswad bin Abi Yaghuth alipofua. Na siku ya vita vya Badri wanawe watatu waliuliwa. Waliuliwa watoto wawili na mjukuu mmoja. Siku ile hakusalimika, mwenyewe yuko hai. Aliuliwa Zam'a bin Al-Aswad bin Abd Yaghuth, na Aqil aliuliwa. Aqil alikuwa na mwingine anaitwa Aqil, au wanawe Zam'a na Aqil, au wanawe wakauliwa hao katika siku ya vita vya Badri. Akauliwa na mjukuu wake anaitwa Al-Harith bin Zam'a, mtoto yule Zam'a yule katika wale wanawe, naye akauliwa. Walipouliwa watu siku ya vita vya Badri, Makureshi wakaambia, wakakutana, walipouliwa wakaambia, si ruhusa kulia, hakuna ruhusa kulia, maana Muhammad ataona tumepatikana sana, hata tu baada ya kuwa tunamcheka tucheka sisi. Sasa walivyoona wao kutokulia ni kuondosha fedheha kwa Muhammad, msiba mkubwa. Lakini mtu kama huyo, watoto watatu na mjukuu mmoja, watoto watatu, yani mjukuu wake ndo mwanawe, au sio? Wangekuwa wale hawapo, wale wawili, si huyu ndo anamrithi, خلاص wote wamekwenda. Sasa kuna mwanawe mwingine akasikia, wakasikia mwanamke analia, akamtoa mwanawe akamwambia, hebu kamtizame mwanamke analia, watu washambiana wasilie. Huyo ni Aswad bin Abd Yaghuth. Akaenda ule, alipokwenda akakuta anamzondelia, akaambia ngamia yangu kapotea. Alipokuja akaambia yule analia ngamia yake, akaambia basi kama analia ngamia mimi sililie wanangu. Yule ngamia yake tu analia. Mimi hayo makubaliano gani? Toka walipokubaliana hakupendezwa na ile jambo. Akawa amepatwa na majonzi, ndio sababu kupofua macho yake. Al-Aswad waliobakia wote wengine katika mustahziin waliuliwa katika vita ya Badri wote. Watu 14 maarufu waliokuwa katika Daru Nadwa waliuliwa kwenye vita ya Badri. Mwenyezi Mungu anasema inna kafainaka almustahziin, hakika yetu sisi tuwatoshelezea wewe wale Wanaofanyia inda, alladhina yaj'aluna ma'allahi ilahan akhar, ambao wanafanya pamoja Mwenyezi Mungu miungu mengine, miungu ilaha miungu akhara mengine. Fasawfa ya'lamun, fasawfa ya'lamun. Wafasiri wanasema sawfa tafidu lilhali likulli zaman, tafidu lilhali wa lilmustaqbal. Ndio maana wengine wakafa wakati ule Mtume salama, wengine wakafa baadaye, wakauliwa ni Waislamu katika vita nyingine, lakini wengi walikufa katika zama za Mtume salama. Ikrama bin Abi Jahl, Ikrama ibn Abi Jahl aslimu huyu mtu. Mwenyezi Mungu akitaka kumsaidia mtu au kumuongoa mtu anamuongoa kwa utashi wake Subhanahu wa Ta'ala. Ikrama bin Abi Jahl alifanya matatizo makubwa siku ya Fathu Makka, mpaka akakimbia anataka kurukia baharini, shaingia baharini na dau, wakenda wenziwe wakamtetea kwa Mtume salama, waenda wakamleta akaja akasilimu. Sasa wakati katika maarikatul Yarmouk, inaitwa maarikatul Yarmouk, vita kupambana na nani hawa, nani hawa wa murtadin, akasibika Ikrama bin Abi Jahl, ika katika hali ya kutoka roho, kalala kwenye mapaja ya Khalid bin al-Walid, kalala kwenye mapaja ya nani? Khalid bin al-Walid, shujaa mwenzio. Wote kama shujaa majamadari hao, na wote mwanzo walikuwa matatizo. Ikrama anamuuliza Mtume sasa wakishakufa katue, auza ya Khalid, hivi unaona mauti yenu kufamia ndio anompendeza Muhammadi? Angalia watu hapo, yanompendeza nani? Akaambia naam. Akasema basi wala alhamdulillah bil alamin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Kafa. Ikrama bin Abi Jahl anauliza, haya mauti niliyokubaada maudhi niliyomuudhi Muhammad, angekuwa hai angempendeza haya? Tuangalieni watu walivyokuwa na thamini Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soma adhana. Thumma qul tabaraka wa taala fasawfa ya'lamun, punde tu watajua. Walaqad na'lamu, na kwa hakika tunajua, annaka, kwamba hakika yako Muhammad, yadhiqu sadruka, kinadhikika kifua chako, bima yakulun, kwa wale wanaosema. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaleta dawa hapa ya wale wote ambao wanasengenywa, wanasemwa, wanaudhiwa kwa maneno. Dawa gani? Anasema fasabbih bihamdi rabbik wa kum minas sajidin. Hiyo ndio tiba hiyo. Ukiona watu wana longolongo nyingi, wewe fanya nini? Subhanallah, alhamdulillah, sawa eh? Alafu kithirisha sijida. Fasabbih, tukuza, bihamdi rabbika, kwa sifa za Mola wako, wa kunna, uwe minasajida, miongoni wanaosujudia, wa abudu rabbak, na mwabudu Mola wako, hatta yaatika liyaqin, mpaka ikujie yaqini. Nini yakini? Nini yakini? Mauti. Naam. Wa sadaqa Allahu alazim. Si ndio mwisho wa sura hapo? Hatuja kuondokea Suratun Nahl biidhnillahi taala kuanzia kesho.